Maisha yangu yote nampa Bwana. Oh, ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana. Yeah. Oh, akikuita itika leo, maisha yako yote umpe Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana. Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Haleluya. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu tena. Acha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama wakati sana majira haya ni wakati mwingine tena, Kristo mwana wa Mungu, unaenda kunitumia kama chombo chako Bwana. Takaposimama ni kwa ajili ya mafundisho ya siku ya leo, kaniongoze na kunifunika na damu yako, ukanifundishe ewe Yesu Kristo, ili tazama hata walioko mbele yangu akapokee jambo na likapate kutusaidia katika maishani. Asante Kristo, maana hakika wewe ni mwema. Asante Baba yangu, maana utanitumia. Na ni katika jina lako Yesu tunaomba na hata kuamini. Amina. Asante Yesu. Naweza tafuta mahali na ukakaa. Hakika Yesu ni mwema na ni mwaminifu ndani ya maisha yetu. Ndiposa hata siku ya leo ni siku nzuri, ni siku ya kongamano. Amina. Siku kama ya leo ni siku ya nyumba yetu, nyumba yangu, nyumba yako, ni kwa ajili ya kufundishana. Amina. Hakika Yesu ni mwema katika kila jambo. Ndiposa akasema tuwe katika hili kusanyiko ili tukajifunze jambo katika maisha yetu. Amina. Hakika Yesu ni mwema. Leo nataka nizungumze, sitawachosha sana, nitakuwa na vitabu vichache na mafundisho machache ni kwa ajili ya wakati. Amina. Leo nataka nizungumzie juu ya nguvu ya wamama katika ndoa. Amina. Unajua ndoa ni bwana na bibi. Amina. Lakini katika hali ile kuna mwanamume hata siku ya leo hajui mke wake ni wa faida gani. Yaani anajua tu mke wangu ni kunizalia watoto hapa. Hilo ndio jambo yuko nalo tu. Ndio maana amekuweka jinsi amekuweka, ama amekubeba jinsi amekubeba, kwa sababu ile jambo alikuwa anataka la msingi la watoto alipata, sasa hana suluhisho lingine. Sasa anakulea kwa sababu ya wale watoto. Amina. Lakini leo nataka nizungumzie nguvu za wamama katika ndoa. Amina. Maana wamama ni watu ambao tumedharauliwa, tumekaa katika hali ya utatanishi. Ukisikia watu wamepigana, utakuta bwana amepiga mke wake. Yaani mambo yamekuwa mengi, mizozo ikianza, mama ndo anasingiziwa, ndio yuko katika hali ya changamoto. Kwa nini? Ni kwa sababu hatujajua thamani yetu, ni kwa sababu hatujajua jinsi ndoa itatubeba vipi tukiwa sote wawili. Amina. Sasa leo nataka kufundisha thamani ya mama katika ndoa. Amina. Maana Kristo ana lengo na sababu, ndiposa mama awekwe pale, alikuwa na sababu. Na katika sababu hiyo ndio siku ya leo tunataka tuione. Nataka twende katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wake ule wa 6.
Mwanzo 3 mstari wa 6 nitasoma.
Amina.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Amina. Hapa Biblia inasema alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, baada ya nyoka alipokuwa yuko pale. Unajua nyoka alikuja, alipofika mahali pale akaangalia, je, Wazo langu nililonalo likafaulu. Amina. Akaona sitatumia mwanamume, maana nikitumia mwanamume sitaweza. Nataka nitumie huyu mwanamke, kwa sababu mwanamke ndiye amebeba vitu vyote vilivyoko kwenye ndoa. Mimi nitatumia yeye mwanamke ili mambo yangu ninayoyataka yakaweze kufaulu. Amina. Kwa sababu nyoka alikuwa na target ya kusambaratisha hawa watu wawili, lakini yule mwanamume pasipo kujua akajikuta yuko ndani kwa sababu ya kubembelezwa na mkewe. Amina. Ndio maana nakwambia nguvu za mwanamke katika ndoa ni nyingi. Kwa hivyo mwanamume ukiwa kwenye ndoa lazima uzitambue, ujue huyu mwanamke ninayekaa. Ndipo sasa Biblia ikasema, enyi wazee ama enyi wanaume mkakae na wanawake zenu kwa akili, kwa sababu akili ya mwanamke huwa ni nyingi. Kusema ukweli, akitaka kukuvuruga katika ndoa atakuvuruga na ukae mtu ambaye hufai. Na akiwa haufai, akitaka kukuinua katika ndoa anaweza akakuinua hata kama haufai, ukaonekana mtu wenye maana. Huyo ni mwanamke, jipigie makofi. Ndio maana nyoka akatambua, sasa nitaenda kwa huyu mwanamke nimunong'onezee. Mwanamke akanong'onezewa na nyoka, mpaka yule mwanamke akaona sasa huu mti ni kweli unafaa, akaufanya ukawa unafaa na ukafaa. Na alipomaliza akaona mimi sitabaki peke yangu, ninaenda mpaka kwa yule mwanamume niliyetengenezewa naye. Akaenda akamnong'onezea vizuri na akakaa chini na makini, maana nyoka alijua nikienda kwa mwanamume direct sitafaulu, lakini huyu mwanamke aliyetengenezewa ni akienda kimwambia kwa mara ya pili ataingiliana. Mwanamume akakubali na akala tunda. Hapo wakajikuta wapi? Wako uchi, kwa sababu wamekula lile nini? Wamekula lile tunda. Kumaanisha nguvu za mwanamke ni nyingi katika ndoa. Kwa hivyo wamama wazee, mkitambua mke uliye naye ana nguvu katika ndoa, hutambeba vile jinsi alivyo. Kama alimsambaratisha Adamu wa kwanza, wewe ni nani? Kwa hivyo ukiwa na hiyo neema, ukijua hichi kiumbe nilicho nacho ni kidhaifu, kiliandikwa ni kidhaifu, lakini kina changamoto zake, lazima nikaishi naye na akili.
Amina.
Na hapo mwanamke akamsambaratisha Adamu wa kwanza na akala tunda.
Ndio.
Ndivyo ilivyo hata kwa ndoa zetu siku ya leo. Ndoa zetu zinapokuanga na misuko misuko, wewe kama mzee kaa chini uangalie, je, huyu mwanamke niliye naye ni kitu gani zaidi anachokaa katika makosano yetu? Anapobezi, anabezi wapi? Anasimamia wapi? Unajua ukiniambia hakuna kitu hakina chanzo, mimi nitakataa. Chanzo cha Adamu kuanguka alisababishwa na nani? Na nyoka. Kumaanisha hata leo Adamu akimwona nyoka anafanya nini? Anamuua. Kwa sababu sija akamdanganya tena mke. Anakaa kwa akili kwa sababu anajua hichi kiumbe kikifuta mke wangu atamumaliza. Sasa akikaa naye anakaa na akimgonga nyoka. Na wewe kama ndoa yako ina misukosuko, chanzo huwa ni nini? Lazima uangalie chanzo, ni kitu gani kinakuanga mwanzo, ndiposa mke wangu akapige kelele, ndiposa mke wangu nikakae naye kwa bedroom kama mtu na dadake, kwa sababu ni nini? Hiyo lazima uangalie kama ndugu. Amina.
Amina.
Na tukifikia katika hali ile, hatutakuwa watu wa kutafuta usuluhisho nje, kutafuta mambo nje, kwa sababu mimi ni kama, unajua mimi huwa napenda katika ndoa ukijiita mzee wa mtaa na chifu. Ukiwa na chifu na mzee wa mtaa, ile kitu kikifanyika pale mtaani, hata kama ni kuuza plot, najua imeuzwa lakini italeta wachango, sivyo? Sasa katika ndoa inatakana muwe na mzee wa mtaa na chifu. Wajua mke wangu kule mahali yuko, lazima mimi nitasolve shida aliyonayo. Sasa ukiwa baba wa namna hiyo, nyumba yako haitakuwa na dosari mahali popote pale.
Amina.
Amina. Ndio pale utakaa na mwanamke na akili, ndio pale utakaa na rungu, ukijua mke wangu akikanyagia hapa na mimi nitatoka na hapa. Amina. Mpigie Yesu makofi. Twende katika kitabu cha Warumi 12.
Mstari wa 19.
Nitasoma. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi.
Amina.
Mimi nitalipa, anena Bwana.
Amina. Tusiwe katika hali ya kulipiza kisasi katika ndoa. Na hiyo maisha ya sasa hivi ndivyo yalivyo. Umemwaga mboga na mimi namwaga sima. Hiyo si suluhisho katika ndoa. Katika ndoa Yesu mwenyewe ndiye anayekuwa na msamaha wa kweli.
Amina.
Kitu ni kubebana. Mnapokuwa wawili wa kubebana na kusameheana kwa wakati unaofaa. Unajua hata msamaha si ile tu unakosoana na mwenzako unakaa mwezi ndio sasa nishamsamehe. Huo si msamaha mzuri.
Ukutani hapo, ukutani.
Msamaha mzuri ni ule unaomba msamaha kwa wakati. Tumekosana ndiyo kwa huu wakati, lakini baada ya dakika 5 tu ama 4 jibu tushapata, tusashameheana na tunaanza mambo mengine. Sasa ndoa kama ile kubarikiwa inakuwa rahisi. Unaona, ukiwa na ndoa kama ile kubarikiwa inakuanga rahisi, haichukui muda, kwa sababu tumekosana ndio, kwa wakati, na huo huo wakati tayari tumepata jibu la kuenenda katika safari yetu. Amina.
Yes.
Lazima tuenende katika safari. Ndiposa Amosi akasema hakuna watu wawili ama watatu tunaweza kutembea pamoja pasipo kupatana. Kwa hivyo wakati ule mliopatana ni wakati hata shida inapotokelezea mnaisolve kwa wakati, mnasameheana kwa wakati unaofaa ili mkaenende katika njia inayostahili.
Yes.
Lakini mkiweka kelele, haswa wamama, sisi ni nguvu katika ndoa. Ndio maana nimewaambia mwanzo, sisi tunaweza yaani mzee ambaye hafai akawa wa maana, na mzee wa maana ukamsambaratisha, akata akipita na jambo, si ndio yule mzee? Yaani mazungumzo ya juzi si ndio yule? Sasa unamfanya kana kwamba ananuka mavi, kila mtu akimwona ni Kumbe ni sisi wamama ndio tunasababisha hayo. Kwa sababu sisi wamama tunasababisha maneno kama hayo. Mwanamume ni mtu ambaye hataki kelele.
Amina.
Amina.
Amen.
Mwanamume usimfanye awe na kelele nyumbani, hata kama una mazungumzo namna gani. Unajua mimi huwa napenda tu kuambia kitu wazi. Mwanamume huwa hapendi kelele. Haswa wana mwili wa mwanamume haupendezwi na kelele. Ukitaka mwanamke uenjoy katika mwili wa mumeo, punguza kelele, utaenjoy. Kwa sababu kuna hizi vitu zinakaa huku chini, zimbili zimetengezwa. Zile wakati zitasikia kelele za shouting zinarudi ndani hivyo. Na hazitembea zikitua zinaenda store kustarehesha, zinaenda kupumzika. Kana kwamba tuko huku hatuna kazi.
Majembe stop.
Majembe yanarudishwa store. Alafu wewe uliopiga kelele ukamtatiza akili, jioni unataka juice. Itatengenezwa na nani? Kwa hivyo utakuwa uko naye ndio, lakini hana juice, kwa sababu kila siku majembe yanapelekwa wapi? Store. Kila akijaribu kujibambanya atengeneze juice nzuri, juice haitoki kwa sababu ya kelele nyumbani kwa mama. Tupunguze kelele. Siku ya leo kama unahitaji juice iliyo nzuri, punguza kelele, mpende mzee, hapo utapata juice iliyo tamu. Amina. Juice yako utatengenezewa tamu. Na wewe mzee naye usiache roho ya mama kuyumbayumba. Unajua wakati roho ya mama itakosa kukaa mahali panapostahili, ile nyumba itakuwa ina yumba yumba. Na mama raha yake anapenda kutumia pesa ya mzee. Hapo lazima tu nitaongea. Mama hupenda kutumia pesa ya mzee hata kama ana ya kwake. Sijui unaelewa. Pesa ya mzee huwa ni tamu siku zote. Ile tu hata kama mke wako ana pesa lakini unamsurprise. Shika hii pesa kafanye chenye unataka. Basi mama roho yake ni safi. Yaani kama imeagiwa maji ya donge. Sijui ushakunywa maji ya donge ukasikia ile kitu venye inatembea kwa mwili. Mama ukishampatia pesa ni kana kwamba umemnyunyizia maji ya donge rohoni mwake.
Anatamani aimbe, anatamani aruke, anatamani akusifu kama nini. Sasa ile ni kujua hiyo siri. Usiseme mama ana kazi basi atasimamia mambo yote. Usiachilie hiyo roho. Mama hata kama na kazi, panga leo nitampea hii, sina. Unajua wakati unalia sina, mimi huwa nasikia vibaya ndani yangu. Lakini je, kwa nini ukipata mniambii? Unajua sina nazo suluhisho. Wiki ya kwanza huna, wiki ya pili huna kama baba, wiki ya tatu furahisha mama, mpige tenga mbili. Siku ile siku anazo leo nimelipwa hii, at least acheke. Kwani shida ni nini?
Amina.
Si apate tu amani. Mpe, kwa sababu mwanamume kama ndio kichwa na kila siku huna mpaka mwisho wa mwezi huna, watarajia nini? Mimi nikulipia nyumba tena upate amani? Sio hapo ni kuchekeshana jamani. Huwezi pata amani hema ya mama. Mwanamume hakuna siku utapata amani kwa hema ya mama. Maana mwanamume anaweza kaa na mwanamke ambaye hana kazi kwa miaka yote na wakaishi na amani na watu majirani hata wasijue. Lakini mama, mimi nikiwa wa kwanza nikae na wewe miaka miwili ama miezi mitatu, ndugu, utazuia mengi. Hiyo ni lazima utazuia mengi. Utazuia mengi kwa sababu mama hiyo si roho yake, si nafasi yake. Mama akiwa pale ni msaidizi, na wewe huna, lakini siku ile ukifanikiwa mfurahishe tayari. Mwambie sasa nimenyamaza siku nyingi, lakini hii leo acha nimpatie. Pale ndo utaona nyumba inabaki ni sifa na tenzi ndani ya roho ya mama, kwa sababu umetenda jambo linalostahili ndani yake. Amina. Na msamaha ukipita ndani yake. Unajua ukijijua una makosa, makosa aidha yanaweza kuwa kwa mama na makosa mengine pia mzee naye huchangia. Wakati mnajijua mko katika hali hiyo ya makosa, inatakikana mmoja akitambua. Unajua hiyo roho wasi wengi wako nayo. Kati ya nyinyi wawili kuna mwingine ana notice mapema, leo kuna shida fulani. Kama huyu amekuja na viatu anavivulia nje, lakini leo ameniona nimepiga mopa, ameingia navyo hivyo hivyo mpaka bedroom, kuna kasoro. Yeye tayari amenotice. Sasa mtu kama yule atakuja na roho ya upole, na kuna mwingine naye anakuja na roho ya ukali kama mama. Yaani mimi nimefanya kazi zote hizi ndio vile nini nini. Mama kama mama huwa na roho ya ustaarabu. Umemwona amepita na viatu mpaka bedroom mpaka juu ya kitanda, achana na yeye. Kitu kuwa na roho ya uvumilivu, mfuate kwa unyenyekevu. Hata ikiwezekana pika chai ama uji, umpoeshe, umwambie babake mtoto, tazama chakula hii hapa iko tayari. Atakuja vile alivyo, namwambia ndugu, leo acha Mungu atutie nguvu, hebu tuamini na tuombe. Mnaomba. Sasa ile hasira iliyokuja nayo inafanya nini? Inayeyuka. Na pale nitakuwa nimejitetea kwa vitu vingapi? Viwili. Nimepunguza kelele na jioni nitapata juisi. Sivyo? Hiyo itakuwa ni kwa faida yangu mimi. Unajua una kitu ikawa ni kwa faida yangu mimi. Na kama inakuwa kwa faida yangu mimi, kwa nini nijitatize? Nitahitaji juisi na nimekuwa uvumilivu, hamna kelele. Nyumba yetu inakuwa wewe yule mama katika ile nyumba ameokoka. Yaani yeye na bwanake hawana shida. Kuna nyumba isiyo na shida? Hakuna. Ni ile tu kusimama kwa zamu. Wakati unasimama kwa zamu, mama mwenzako atakwambia wewe ulipata bwana mzuri, bwanako hasumbui. Najua anavyosumbua, na wakati akiwa anasumbua zaidi mimi najua nitamshika wapi. Amina. Ukiwa namna hiyo utaishi vizuri na kusameana ili upate neema kwa Kristo. Unajua msamaha tunaoleta kwa sababu ya Kristo. Wakati mtasameana, nyumba yenu inakuwa ya baraka.
Ndio.
Nyumba ya maneno huwa haikui.
Yes.
Sijui mshai notice hapo.
Amina.
Nyumba yenye kelele haikui.
Ndio.
Toka Januari mpaka Disemba uambie, ukae tu nao chini, uwaeleze, je, ni kitu gani mlifanya? Nitakwambia nilitamani kununua kibakuli hata sikuwezi. Mimi hata natamani nimwache na hamwachi. Shida ndio hiyo. Natamani kumwacha lakini hamfanyi nini? Hamwachi. Na anatamani wafanye mambo makubwa lakini haiwezekani. Kwa sababu huyu ameshikilia hili, huyu ameshikilia hili, wote wamefunga baraka. Wako pamoja lakini njia ni mbili, njia ni mbili. Ndoa kama ile haikui, inabaki kiwete, kiwete, kiwete. Kwa hivyo lazima mkae katika mstari mmoja ili mkue. Nyinyi wenyewe mnaweza kukaa katika mwaka, Kwa hivyo napenda kukaa katika mwaka mzima, niseme na huu mwaka nimefanya nini cha maana? Maana kula na kunywa ile ni hali ya kawaida. Uwe na pesa, uwe huna, lazima utalipa nyumba ya mwenyewe na utakula na utakunywa. Je, kando na hilo nimefanya nini la maana? Sasa ukiwa katika na target kwenye ndoa na mambo kama hayo, utajiona mnakuwa. Tunakuwa kwa upolepole, mwishowe mnaitwa hawa wawili ni wabarikiwa, ama hawa ni wabarikiwa. Hata katika familia watu wanakuogopa kwa sababu wanajua yule mama na yule ndugu mahali amemwokotea, hakika hii ndoa imebarikiwa, kwa sababu wamepatana kutoka mbali na wamepelekana mbali, mpaka bwana anaonekana ni mtu mwaminifu na bibi naye anaonekana mwaminifu. Familia wakitoa mambo yao wanasema bibi ya fulani alikuweko, yaani unatajwa kama mheshimiwa, bibi ya fulani alikuweko. Na kama alikuweko basi ni mtu wa maana, yeye alikuweko akayasikia haya, wakasema hivi, basi inatosha. Kwa yeye alikuweko, mimi niko sawa na hayo mambo. Amina. Sasa tukikaa katika familia hiyo, tunakaa katika mwelekeo mzuri. Unajua unapokuwa mteule, usiwe mteule tu wa kanisani peke yake. Eti wewe ni mteule wa kanisani, hujui nguvu zako kama mama. Ndoa ikiimarika katika familia pia na watakupenda. Acha nikwambie, familia watakupenda, watoto watakukaribia karibu, kwa sababu pale mahali wameona kuna unyevu, si ndio? Biblia inasema utazaa matunda kwa majira yake. Sasa wakati utakuwa unazaa matunda kwa majira yake, ni ile familia kukukumbatia, si kwani unazaa matunda wewe? Unajua nashangaa mtu anasema matunda sizai kwa majira, unafikiri unazaa matunda? Matunda ni ile familia, mtu akae tu na mke wake, maji mtu akae na mke wake ama mtu akae na bwanake aseme naenda kusalimia fulani, umezaa matunda kwa majira yake. Hawajui sasa kiangazi kiko namna gani, anajisanya tu tunaenda, kwa sababu ameona kuna chemichemi. Kuna chemichemi zinafanya nini? Zinatoka. Ikiwa kila siku nyumba ni kelele, watajisanya waje kwetu? Itakuwa hawana hata majira ya kukuja, kwa sababu wanajua tunaweza enda, kumbe ni siku ya kupigana, basi tuwe na balaa. Lakini kwa sababu wamejua ni chemichemi ya uzima inatoka mahali pale, wanakuja kwa majira yao. Huyo akitoka, huyo anaingia, huyo akitoka, huyo anaingia. Ungana kwambia anti, mimi niko njiani, mimi natoka, kwa sababu wameona chemichemi ya maji ya uzima. Jipigie makofi. Twende katika kitabu cha Samueli. Hivyo tu polepole tutaelewana tu. Samueli wa kwanza mstari wake wa kwanza fungu chake cha 10. Mlango wa kwanza mstari wake wa 10.
Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 inasema, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akilia sana.
Amina.
Mstari wa 11. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafikilia kichwani mwake.
Amina. Hapa tunaona ni ule wakati Sara, ni wakati wa Ana. Ana amedharauliwa vya kutosha, lakini kwa sababu nguvu za mwanamke ni nyingi, akasimama kidete, akasema sitadharauliwa tena. Hii ndoa yangu tumekaa siku nyingi tukidharauliwa, lakini mwaka huu haitakuwa vile ilivyo. Watoto wangu wamekuwa wakinidharau, lakini mwaka huu hawatakuwa jinsi walivyo. Ana akatambua haya madharau ya huyu mwanamke mpaka nini ya Penina. Amenidharau mchana, akanidharau usiku, akanisema mtaani, mpaka leo ananiambia live. Leo lazima kieleweke maombi ya mama. Alivyokaa kidete, nataka Mungu unibadilishe. Akasema tena niko tayari, hata kama huyo mtoto sitakaa na yeye nikupe wewe, mimi niko tayari, lakini unibadilishe, unipe jina. Nguvu za mama katika ndoa zikatumika, na ndoa ya Ana akabadilishwa jina, akaitwa mamake fulani.
Ndio maana nakwambia maombi ya mama yana nguvu. Usijidharau. Kama watu wanakudharau ni kwa sababu ya wewe hujajitambua ni mtu wa aina gani. Kama ndoa yako inadharauliwa ni kwa sababu ya wewe hujajitambua ni mtu wa aina gani. Lakini wakati utajitambua kama Ana alivyojitambua, mpaka tumbo la Ana lilivyofunga miaka mingi likatoa mtoto, akasema leo lazima kieleweke chini ya dunia mpaka juu ya mbingu. Na mbingu ikathibitisha, ikampa mtoto wa kiume, na akasema hakika huyu mtoto nitamtolea dhabihu Kristo. Amina. Na sisi wa Kristo wa leo imefika mahali tuchoke kwa yale maisha tunayoishi, kwa yale matatizo tunayopitia. Lazima tuseme enough is enough. Nimechoka katika ndoa ya mahangaiko, nimechoka katika ndoa ya mateso, nimechoka katika hali ngumu ninazopitia. Sasa nataka kieleweke. Nataka nguvu ya maombi nyumbani mwangu, nikasimame nayo Yesu. Kama ulibadilisha Ana ukampa mtoto, na mimi siku ya leo ndoa yangu ikaimarike. Na mimi siku ya leo ndoa yangu ikaimarike. Nisibaki jinsi nilivyo, nisibaki vile nilivyotoka. Amina. Unajua kama umebadilishwa jina, nataka tubadilike na wewe. Unajua lazima uitwe walio hai kwa wale walio katikati yao wakuite. Amina. Sijui mnanipata. Mimi nashukuru kwa maisha ninayoishi. Tukifika nyumbani hawajulikani waliofiliwa ni nani, walio na wazee wa kina nani, maana tuko all the same. Wote wanachanganyikiwa kwa sababu hatutambulikani. Yaani tunafanana na wao. Na mimi nataka ufanane na wao. Usiwe tofauti ukiwa mteule bwana. Unajua kitu inatatiza. Wewe ni mteule, alafu unapoingia mahali unasema huyu wokovu wake huyu. Mimi siuamini amini. Sasa kama utateuliwa na watu, sio na wewe mwenyewe ndio mwenye kasoro. Kwa hivyo leo, kongamano ya leo, shikana na mzee mkono, msimamishe ndoa upya. Ombeni tu. Hata kama atakudhihaki, atakwambia wewe kweli sasa hivi umeamua. Mwambie nimeamua na sitarudi nyuma. Leo nimeamua na sitarudi kule nyuma. Nataka sasa tuko mwezi wa ngapi? Wa tatu. Ikifika Disemba tumesimamisha kuku. Kuku ndio kwa rahisi kununua, si ndio? Tumesimamisha kuku, ametaga mayai na watoto. Sasa wewe niambie, ulinunua kuku mmoja na labda hata hukumnunulia mzee ile kuku. Huyo mama, mtu mama wa kuku akatafuta mabwana mwenyewe. Ni akili gani kuku anatumia? Yaani unaenda kwa boma la mtu kutafuta mbegu. Kuku huyo akakutafutia mbegu kwa boma za watu. Mpaka ikifika Disemba hii utakuwa na kuku wa kuchinja wewe. Kwa nini kuku atumia akili wewe usitumie akili? Kuku atumia akili, atafuta mbegu mwenyewe na mayai akuletea akitaka kwako. Mbona hakupelekea yule mzee kule? Akang'ang'ana kukuletea wewe mbegu mpaka atengeneze vifaranga. Yaani anatengeneza mazingara. Mpaka baada ya miezi kadhaa kuko na familia akitembea ni mheshimiwa, yuko katikati ya watu. Alafu wewe unakaa na mzee toka Disemba mpaka Disemba, hakuna kitu umefanya cha maana. Hata kitu ambacho kitawaweka tu pamoja, kitu ambacho kitawaunganisha pamoja. Hata kama ni siseme eti mambo makubwa, ekeza tu pesa zenu pamoja, mseme basi sasa hivi tunafungua joint account. Si mimi na kazi naona kazi, kwani tutaunganika na nini? Tufungue joint account, mnaziweka pamoja nyote, sivyo? Sio itakuwa mnaunganika. Baada ya miaka 10 ijayo ama miaka 5 ijayo mtakuwa wapi? Sivyo mtafanya ile jambo lenye mlikuwa mnafanya kwa pamoja. Hiyo ndoa imesimama haijasimama? Sasa kusimamishwa vitu kwa unganiko si havitaki vitu vingi. 100 100 tukiweka na kwa ngapi? 200. 200 mbili mpaka mwaka ni pesa ngapi? Sio ni nyingi. Inatufanya tufanye kitu cha kueleweka. Mimi na yeye sasa tunajenga uji. Unajua wakati unaolewa, unaolewa na urafiki. Alikuwa classmate wangu, rafiki yangu, lakini mkishakaa pamoja mnajenga ule udugu. Huyu alikuja na wandogo na mimi na wandogo.
Tukiwa mbele tunakuwa one moja, big one. Sasa ile big one itaonekana wapi? Kama mkiletwa mbele hivi unasema awe kaa nyuma. Unamsukuma nyuma kwa sababu mimi ndio naonekanika. Haiendi hivyo katika ndoa bwana. Hii inakuwa one na hii inakuwa one. Wakati mnaenda mbele inaitwa big one. Big one ikiwa pale imebeba familia, imebeba watu wengi pale. Kumaanisha kuna watu watakuja wasalimie, kuna watu watakuja watoke wakiingia, kuna watu watakuja ulizo shauri, utawaambia nini? Kama wewe mwenyewe hujaulizwa shauri, uko na wifi yako unamwambia huyo ndugu yako hata sijui niseme nini. Sasa hujui useme nini, unakaa naye. Sasa mtu naye hakuelewa, labda naye amekuja na matatizo yake, wewe tayari ndo unatangulia. Sasa naye anashindwa, mimi nitakuona wapi? Nimeona huyu ameokoka vina nafuu, kumbe ndo gurudumu liko huko. Ya. Nishaangukia pabaya. Tuna pigia Yesu makofi. Namalizia katika kitabu cha Mwanzo 16 mstari wake wa 2.
Mwanzo mlango wa 16 mstari wa 2 inasema, Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumboni nisizae. Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai.
Amina. Hapo naona wakati ule wa Sara akiwa tumbo lake halijafungua kupata mtoto. Ndio maana nakwambia maombi ya mwanamke na nguvu. Akamshawishi yeye mwenyewe, akamshawishi bwanake, tembea na mjakazi ili upate nini? Upate mtoto. Sasa ile kile ikawa kila siku sasa anamwambia, anamwambia mpaka bwana akashawishika. Kumaanisha wewe nawe mama ambaye uko hapa, lile jambo unalotaka lifanyike, unapomshawishi mumeo vizuri, hilo jambo litafanyika. Uko na nguvu, hilo jambo litafanyika, litafanyika tena kwa wakati unaofaa. Si kufanyika tu hivi hivi, litafanyika kwa wakati inalofaa, kwa sababu ya kubembeleza mwanamume. Amina. Sarai hapa hana mtoto, akasema sasa nimedharauliwa, sina vya kufanya, ndoa yangu imekuwa hivi, si atembee tu na mjakazi, kwani nipate shida na kasichana kako hapa, atembee naye zae mtoto. Akaona ni vyema katika akili yake, akaona tunafaa, jamaa mpewa mke atakataa, kabidi apite naye. Alipopita naye ni kweli akapata mtoto, lakini roho ya mama ni ya mama, kwa sababu kila siku nakwambia hakuna mama analea mtoto wa mwenzake ila ni neema tu, tena ni neema ya hali ya juu. Makwazo hayakosekani, lakini yale makwazo yakija mnayabeba vizuri nyote wawili. Usiseme kwa sababu si wa kwako. Ukimtamkia hivyo kwa haraka utakuwa unakwaza, lakini mwambie umejisahau mke wangu, angalia hili limetokezea. Amina.
Amina.
Sasa mkikaa katika ile mtaishi vizuri. Hapa akajiona amefanya nini? Amempatia bwanake mwenyewe mjakazi. Kwa sababu ndoa ya mama ama maombi ya mama yana nguvu. Akapata kweli mjakazi, akalala naye na akampa mtoto. Ukiendelea kusoma hiyo historia inakwambia hata Sara naye Mungu akafanya nini? Akamkumbuka na mtoto. Alipomkumbuka na mtoto, ukaanza nini? Ugomvi. Ugomvi ukaingia. Huyo huyo mwanamke ndiye alimwambia afanye. Tena huyo huyo mwanamke anamwambia huyo atoke kwa sababu amepata wa kwake. Na akamtimua kweli na akaenda. Sara akabaki na mumewe. Kwa hivyo kitu iliyoko, lazima unapokaa na ndoa uangalie hii ndoa yangu tulianzia wapi na tunaelekea wapi. Na wakati makosano yanapokuja, makosano ya aina nyingi, kuna ya watoto, kuna ya nyumbani, nyumba kubwa, kuna ya madhabahuni. Kwa hivyo mwenyewe angalia, je, haya makosano yanakuja kivipi na tutasolve vipi kama sisi wenyewe tukiwa kama jamii. Amina. Na tunapokaa katika jamii na tukiwa tunaelekeza kama hivyo, kama maombi ya Sara yalivyofanya kazi, Hata pia yetu kama wamama yatafanya kazi kwa wazee wetu. Kitu ni kusimama na neno. Usimame na neno. Usikubali neno likupite ndani yako, ama usikubali chuki zikajaa ndani yako kwenye ndoa. Ukiweka chuki kwenye ndoa, umeweka mume mwingine. Na hakuna mabwana wawili wanaweza kutembea kwa wakati mmoja. Wakati umekwaza mama, jikaze. Tafuta muda mwingine. Tafuta hata kama ni ukiona unajua saa ingine kumbe simu hukwaza mtu, hii simu yenyewe. Si mimi nimeongea, lakini leo umenipigia, umenipata labda iko busy, iko busy, iko busy. Yeye naye anapiga blast kichwani mwake, anaweka vitu vinaitwa blast. Baadaye akishanipata niko online, badala aongee chenye alikuwa anataka kuongea, mchana wote ulikuwa busy, ulikuwa wapi? Kwani hii simu ni nini? Hii simu si ni kidude tu hichi. Kitu kikikaa mahali kinapoteza network. Sasa ukiniuliza mchana wote nilikuwa wapi, najua niko kazi. Wataka nikujibu nini? Nilikuwa kazini, mbona nimekutafuta sikukupata? Kwani mimi nakaa na simu? Simu ilikuwa kwa handbag, mimi ndo natembea nikiwa live. Sasa kama haikupata network ni simu, si mimi. Unazima kumuongelesha vizuri. Hiyo ni simu, si mimi. Kwa hivyo kitu iliyoko ni ngojeni nifike tuje tuongee. Sasa kitu kinatatiza ni mitambo hii. Network ya kifeli utanipata mteja, network ya kifeli utanipata niko busy, lakini mimi niko. Sasa shida ni nini? Kwa hivyo ukitambua ni simu ndio yenye matatizo, tafuta solution na simu jinsi mtakaa vizuri. Na we mama, ukiona simu ya mwanamume ione kama kituo cha polisi. Achana nayo. Achana nayo kabisa. Akikwambia shika shika, akikwambia achana nayo achana nayo. Kwa sababu haina haja ukose amani kwa sababu ya simu. Hii ni simu tu. Na wewe mzee, na ukiona roho yako inakudunda kwa simu ya mama, achana na simu ya mama na vituko vyake. Usifuatilie. We piga, ongea naye, mambo mengine mwachie mwenyewe, si ameokoka, shida iko wapi? Unajua mna wasiwasi mkiwa ndani ya Yesu. Sasa nashangaa Yesu atafanya kazi gani? Kama unakuwa na wasiwasi ndani ya Yesu, wewe una Yesu tena una wasiwasi ndani ya Yesu. Yesu mwenyewe atafanya kazi gani? Kwa nini mumsaidie Yesu kazi? Yesu hataki kusaidiwa. Yesu ni umfuate wewe akusaidie. Sijui naelewa. Ndoa zetu tukimwachia Kristo mwenyewe asimame na maombi ukiwa nayo, hakuna jambo linatendeka nje ya ndoa. Lakini kwa sababu tumeweka wasiwasi na mahangaiko ndani yetu, kila tukikaa hatujiamini. Ndio maana mama anasema siwe na roho tu ya kujiamini. Katika shughuli unayofanyia mzee, jiamini. Useme hii kazi yangu nafanya ni perfect, hata nani aje mimi sijali. Unajua wengine tena nasikia wengine wamefikia mahali mpaka amepata bwanake na mchipuko wa nje, naye tena anamwacha bwana kwa sababu ya mchipuko. Sasa si umemwingiza mwenyewe kwa nyumba? Ushangaze na mtu anakaa na bwanako na masaa mawili ama matatu, na wewe unakaa naye 24/7. Ni kitu gani namkosea mpaka uko nje?
Wapelekee nguo za pasi.
Lazima uangalie. Sasa wakati kama wote unasema bwanangu amechipuka, mimi nasanya vyombo vyangu naondoka. Imepitwa na wakati. Tafuta jibu halisi katika hii ndoa yangu, nitaiweka misingi vipi mimi mwenyewe? Hata kama umeambiwa, haina haja tu mwambie eti yeye yuko hivi na hivi. Achana naye story kwake. Zidi kumpenda. Kama ilikuwa chai nampatia ya rangi, nunua maziwa. Hata kuja kuuliza mwenyewe, na maziwa kila siku yatoa wapi? Yeye mwenyewe kwa sababu haachi pesa ya maziwa, lazima atoka na maswali. Yuko kule tena kwa mchipuko, huko anakuuliza, kwa nini maziwa mke wangu kila siku unayapata wapi? Amekuwa na chemi chemi na yeye sasa ishaanza kumuingia ule kiwasiwasi. Sasa pale anazidi kumpenda zaidi. Waona? Sasa pale akiingiwa na wasiwasi, wewe sasa ndio umepata nafasi ya kuingia mzima mzima. Lakini sisi si wamama tunalegea. Wewe umesikia tayari ametekwa, wewe kwa nyumba unalegea, wataka nini? Eti amechelewa, akija tena usipiki kabisa. Usipike, atanisend message kesho nikija chakula kimeiva. Mimi nitampikia mimi. Akishaingia tu chakula tayari kwangu kimefanya nini? Kimeiva. Tunakula vizuri, akija kule ni kuteuka tu. Mwenye hasara ni nani? Ni wewe. Kwa hivyo ukimwona ametekwa, ni wakati wa kurudisha urejesho.
Urejesho. Yaani maombi yako ukiomba unaomba urejesho tena kwa mara ya pili. Viatu uko navyo pale, nguo uko nazo pale, kila kitu uko nacho. Shika kimoja na unarudisha katika jina la Yesu. Na Yesu pale kwa pale anachukua sana. Anakurudishia mtu wako. Anakurudishia mtu wako automatic. Maana wewe ni haki, wewe ni mke halali. Unapoomba jambo linafanya nini? Linatendeka. Kwa hivyo mama, sio wakati wa kulia, sio wakati wa kuweka wasiwasi. Wakati roho wako umeona na wasiwasi inachipuka kwa sababu ya maneno uliyoambiwa ama kwa sababu ya jambo umeliona linafanyika, usiwe na wasiwasi huo. Piga magoti, mwambie Yesu, najua ni wewe unaweza. Kwa hili wewe ni dogo. Wakati nilikuwa sina nilimtafuta na wewe ukaniletea ndiye huyu. Saa hii hapa naomba Mungu nitendee. Kristo atatenda. Na ukishamuona muongeleshe uzuri. Unajua nashindwa na wamama wengine. Mtu anaomba naomba naomba naomba, Bwana akishaingia ana maintenance.
Chukue action amsalimie.
Yuko venye yuko tu, angibwaga, hamsalimii, sura imenuna, haijalishi kula mboga gani. Kuwa na sura ya ucheshi kama mama, hata kama ni ngumu kama yangu, waweza fanya yaani ukajiigiza ili upate mauzo fulani. Upate mauzo fulani, ndoa yako ikaimarike. Unaona? Unatengeneza, ulikuwa utarajii atakuja saa 12, leo amefika mapema 12. Tafuta chai, tafuta kinywaji chochote tu, umpoeshe. Mimi husema poeshe mzee chakula. Mimi wanapenda wale wamama wa vibanda. Mama yoyote mwenye ana kibanda anauza kwa hoteli, achana na wewe.
Saa ingine unapewa hata uangalie unarusha.
Wale wamama achana nao. Wanaweza kushika customer, wanaita customer. Na sisi anamshika tu hivi hivi kiolela holela. Customer akiingia, mama customer ameingia, anamsaba. Karibu. Karibu. Yaani anapokelea kana kama kwa kwake nyumbani. Karibu. Akishakaribishwa anawekewa, anamwona mzee wa watu anababaika. Iko moto chai. Anachukua tayari kikombe.
Chapati
Anajipa shughuli. Yaani shughuli. Mara hiyo hiyo wa iko sawa, imepoeshwa, anamwekea kwa meza.
chumvi kama kidogo.
Mzee watu anasema asante sana mama. Na ni mke wa mwenzake. Na wewe uko pale, uko kama dondocha tu, mikono imekufa, miguu haifanyi kazi. Mimi naambia kila siku, hata bwanako akikaa hivi, hata kule kutembea kwa nyumba movement.
Zake
Wewe unasema bwana siangalie simu, wewe hakuna reaction yoyote. Kwani yeye ni robot? Bwana asipoangalia simu, mwanamke tafuta suluhisho. Utamwatendi vipi mwanamume? Sivyo?
ndio aache simu.
Ameacha simu, amekuja amekaa. Umemletea maji ya kunywa, wewe umekaa, mwangaliana kama madodo. Jipe shughuli. Weza tembea mwenyewe ukajiachilia, si ndio taki kujiachilia?
Eh, mwae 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 mwae.
Unajiachilia taratibu. Yaani unaenda mosmos. Uende jikoni kutayarisha chakula. Unavaa nguo smart. Nguo hizi unazisimamisha vizuri. Lakini sisi tunajua ziko huku, sasa hatujui. Twajua. Lakini unaziunganisha unganisha. Ziwe vitu vya kielelezo ambapo anaweza kumwangalia hata kifua. Angalie kifua umetengeneza nini? Sasa ukiwa katika namna ile, mwanamume utamkuta anacheka peke yake tu pale. Kidogo maajabu haya. Sijayaona. Sasa anabaki akitabasamu kwako. Hata kama alikuwa na muda anataka kwenda kwa mabeste, hiyo siku anakawia pale pale. Ukishamwona ametulia, unamwambia na hizi kucha zako jamani, ni siku mbaya. Unachemsha maji ya womuwomu vuguvugu kidogo, unaekelesha mguu hapa tu hapa, una dondoa kucha zake, yaani unamkeep ile busy kiasi cha hata mwenyewe alegea, asijielewe iko nje ama iko ndani.
Eh. Aliye na masikio asikie.
Lakini
Aliye na masikio.
hatunazo hizo.
Hiyo uende popote.
Unapanga muda, unapanga muda, unapanga muda wa leo. Mimi hii leo ni lazima nitakuwa na mzee karibu, lazima hii leo nitakuwa na mzee karibu. Si siku zote tutako na biashara. Kwani mzee atakapochipuka ni kitu gani anataka? Ile tu kukandwa kandwa huku huku, asuguliwe suguliwe, ni kila kimchipuko, maana hakina kazi. Yana msugua sugua, mkande mgongo hivi, basi anasikia raha. Na we mama huko Panga muda wa kazi, ujue kwa mwezi kuna siku moja nitamrudisha wapi? Honeymoon. Mwezi mmoja tu inatosha. Maana tumezeeka, tuko na miaka 50, tutangoja nini? Hawa wachanga hawa ndio wanaweza jipelekesha kwa wiki mara 2 ama kwa wiki mara 3. Hawa wako na chance. Lakini sisi wazee wazee mara moja kwa mwezi si mbaya. Nimeacha shughuli zangu zote na kuangalia wewe. Hata mwenyewe akijua haya tarehe zimekaribia kufika, utamwona akija anasikia raha. Najua kuna siku mbili. Anasikia ile amani. Yaani anatamani siku yafika saa ngapi? Kwa sababu arudishwe wapi? Utotoni. Hiyo ni raha. Hiyo huwa ni raha. Lakini kwa sababu sisi hatufanyi hivyo, ukisikia bwanako tayari ameshika mtu wa watu, yaani kule kutembea tu, wako barabarani, ameonekana akitembea na msichana, kwako wewe ni shida. Kwa sababu hulipeza kitambo kumkanda mgongo, hujamkanda shingo, hakuna venye vyaeleweka vya maana, ushaanza kuwa na wasiwasi. Maana anaenda kukandwa kweli? Anakandwa, anatayarishwa. Kwa sababu wewe huvifanyi, unakuwa na wasiwasi. Acha kupunguza wasiwasi, punguza wasiwasi, uweke amani na Kristo atawale ndoa yako, na pale utapata faraja. Amina. Amina. Na nyinyi wazee nanyi, mama kitambo afanye mambo hayo yote, ni uwe umefungua pochi lako. Kusema tu kweli, fungueni mapochi, si ubani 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 mpaka mama anashindwa nitaanzia wapi.
Subiri akimaliza tufungue pochi.
Yeye kwa utamfundisha malaya, eti nifanye kazi nzuri ndo nilipe. Hiyo ni kama ni malaya unamfundisha. Mama mfurahishe siku zote. Siku zote awe free na wewe. Unajua wengine tu akishikwa kibega na bibi yake matana anamwambia wewe anakuwa mkali wa nini? Mama ana maombi mazuri huyu, ukimshika vizuri. Akikuwekeza maombi, utasikia kazini kwake watu wamfuto wabaki wewe. Inawezekana. Ni kwa sababu gani? Umemshika mama vizuri. Wengine wako hapa hata pin namba zao za M-Pesa bibi hajui. Unatarajia nini? Tena unaomba baraka hao na wako kanisa moja. Roho ikishuka hapa itaongea mpaka jioni. Lakini pin namba yake inabaki ni yake. Huyu mwanamke unampenda kweli? Wapo kuna upendo kweli? Hakuna. Huo upendo huwa hakuna. Upendo huwa hakuna. Ukimpenda mwanamke na akuombee maombi yote, mpatie kila kitu. Ni sio nisema kila kitu ni chako na changu ni chako. Tunatenganishwa ni nini? Kifo.
Changu. Changu.
Kila kitu ni chetu, si ndio?
Changu ni chake, chake ni changu.
Huwa iko hivyo. Huwa iko hivyo kabisa. Nyote wawili mnakuwa mwili mmoja. Si mko mwili mmoja?
Kwa hiyo pesa zako ziwe zako, zako ziwe zetu. Kwa nini?
Sasa inapokuwa katika hali hiyo, ndio mtaachiliana hizi mambo za pesa, mtakuwa mnarani pamoja. Lakini kama mtakuwa na roho katili, ndio maana maombi tunaomba lakini hayafiki popote. Ni ya kulalamika. Mwingine akisikia raha, mwingine analalamika, mwingine hivi, mwingine hivi. Ni kwa sababu hatujafunguana kiroho kipesa. Nyumba itaendelea vipi kama haina pesa? Sasa ni serikali inapigana kwa sababu ya hazina. Na ni kwa sababu gani hazina inatafutwa? Hazina ndio imebeba hii nchi yetu, si ndio? Uchumi umebebwa na pesa. Haya, uchumi wa nyumbani haueleweki. Baba hana, baba hanazo, hamna. Nitakachopatikaniwa kiliwe. Je, hizo zingine tunajua ziko wapi? Lazima kila kitu kiwe wazi. Jamii ikiwa wazi, hata watoto wenyewe utawaona tu. Kila kitu kinakuwa wazi, baba mtoto anajua baba, baba anajua mama, kila kitu kinafunguka, kinakuwa wazi. Ni nyumba iliyo wazi. Lakini kama tutakuwa na jamii ya kushikamana, mama na vitu vyake, baba na vitu vyake, utasema utakata kucha wewe saa ngapi? Huwezi kata kucha. Utangoja sana na hiyo siku haitafika, kwa sababu mama analia, anahuzunika ndani yake. Sasa sisi ndio huko na kule nako muonaje venye mwaenda?
Huko kwa mchipuko wanaenda wakiwa vipi? Wako sawa? Ukiangalia hapa wako sawa, hawaendi wakiwa eti hawana pesa. Akikwambia ni kubaya, jua hawajapata pesa, nenda kwa mkewe. Lakini akiwafanikiwa anaenda wapi? Kukatwa kucha. Kwani nenda kukata kucha ikiwa hujamlipa? Hasa angalia ile deni unalipa kule na mkeo yuko hapa. Uone ni hasara hiyo? Ni hasara. Lazima ukae katika mstari unaofaa. Mama ana time ya kukunyosha. Yule msichana aliyekula tena wewe ulikuwa msichana. Tena pia nilikuwa msichana, kuna wakati tulikuwa wasichana wazuri. Na tuko hivi basi sio kwamba hatujui. Ni ile hamtupatii ufunguo wa kufungua hivi. Ni ufunguo tu. Mama ukimpatia ufunguo, anafungua, unafanya kazi vizuri. Lakini kwa sababu roho imejaa ghadhabu, ndio maana tuko jinsi tulivyo. Lakini saa hii kongamano ya leo nimesema mama ni nguvu ya maombi katika ndoa. Mzee ukimbeba mama vizuri. Simuulize Delila. Delila alifanywaje na mama? Samson alifanywaje? Alibembelezwa alafu akatoboa siri yake. Na nyinyi wakati utamwacha mama akubembeleza utafanikiwa. Acha tu nikwambie. Kufanikiwa utafanikiwa, lakini kuko mikononi kwa mama. Acha tu nikwambie. Wakati mama utamweka mweka hazina, upende usipende, ndoa yako itakuwa imeimarika. Lakini kama wewe mama baba, basi utabeba vitu vyako mwenyewe, kila kitu mwenyewe, nyumba hiyo kutajirika ama kufanikiwa itachukua muda. Itachukua muda. Eti unalalamika uchumi ni mbaya, shida ni nini? Hicho kidogo unachokipata ukimpa mama, mama atakuwa kila wakati anakiombea. Tazama mume wangu mahali ameenda. Tafuta njia zingine mbadala, mpe uwezo, mpe nguvu, naye pale kufanikiwa kwenu kitainuliwa kile chombo. Amen. Lakini kwa sababu mmezoea hivyo, mimi nashangaa. Mimi nashukuru nilikaa kwa ndoa kwa miaka 15 na najivunia miaka 15. Mimi sikukaa kwa ndoa siku nyingi. 15 good years ndani ya ndoa. Nayo mambo ni kwa sababu sisi tulishikana tayari na mimi nikawa secretary tayari. Hakukuwa na mvutano ati weka pesa yako mimi weka pesa zangu. Sisi tulishikana tukaweka pamoja, nikaajiriwa tukaweka pesa zetu pamoja. Mwanzo kwa sababu yani kwa kibarua venye nilifanya, mimi nikawa nimeajiriwa kwa mwisho wa mwezi. Nikamwambia ndugu, tutafungua account ambayo pesa yangu mimi sasa itaingia kwa hiyo account. Hizi zako kidogo kidogo zile za chakula. Akaniangalia, naona napiga mahesabu gani? Nikamwambia hivyo, tukifanya hivyo ndio hizi pesa tutazionea maana. Lakini tukibeba zote eti zije hapa zitaharibika tu vibaya. Akasema ni sawa, mimi nimekuamini kwa sababu nilikupenda na mke wangu ni sawa. Na ikawa hivyo. Na tulipomaliza mwaka ikawa ni pesa nyingi iko pale. Tukaanza kutengeza jambo ambalo litatuweka pamoja. Na tukaanzia pale. Na pale ndio kuinuka kwetu mpaka leo. Kwa sababu ya umoja. Na mimi nikikwambia umoja nina ushuhuda jamani. Usione huyu mama ni venye tu yuko peke yake ndo anasema vile. Niliviona tukiwa wawili. Na hapo aliponiweka mweka hazina na tukafanya hivyo na tukainuliwa. Kwa hivyo hata wewe hujachelewa. Mimi husema kama ungali hai hujachelewa. Kila jambo unalolitaka litafanikiwa ukiwa ungali hai. Lakini huyu mama mkimbeba vibaya kama kipande cha papa, eti ashanzalia atajua. Wengine anasema ashanzalia kama kwenda kwao aende. Kwani mimi nitakuwa mpumbavu nizae watoto 7 kwako alafu niende kwetu? Wewe mwenyewe hujiangalie. Wewe mama, weka kitu kinachoitwa hapa sibanduki. Weka kibao na spelling kubwa. Hapa mimi siondoki. Liliwe liwalo, lakini kuondoka siondoki. Ukiweka katika namna ile utaishi vizuri. Lakini si kila kitu kikisema we, mimi naenda kwetu, mimi naenda kwa babaikia nini? Mimi sibabaikie kitu chochote mimi. Mimi sibabaikie kitu chochote. Dunia hii, kwanza nimuulize, nilitoka Ugiriamani na ukatoka Utaitani. Unafikiri hicho kitu kilikuwa kinatoka hapa Twiga? Hiki kilikuwa chini ya ardhi bwana kinatembea. Mpaka tukuja tukutana alafu sasa eti nitoke. Mimi tu sitoki. Nimefika na ndo nimefika. Si banduki. Unaona? Hata ukiweka katika lengo lile utakaa na amani. Hata wakati walivyoniacha watu waking'ang'ana na Ile nyumba yangu anataka wanitoe. Niliwaambia mimi agano langu hapa naitwa siondoki. Sijui mnalifahamu hilo. Mwanzo nyinyi hamkujenga maana hamlijui. Lakini leo nawaambia hivi, si mmekuja na mchana. Sisi tuliongea na usiku lakini mmekuja na mchana. Ngojeni niwaambie, hapa naitwa nini? Sibanduki. Hakuna mtu anaweza nitoa hapa. Acha wewe, hata rais mwenyewe atoke huko hawezi nitoa hapa. Na ikawa hivyo ndo mpaka leo niko pale. Agano lako likiwa hivyo utabaki na amani. Lakini kwa mama kitu kidogo mwanzo zinjiondoa changa changa hizi. Mtu akikwazwa kidogo, mimi na bagi langu naenda kwenu. Utaenda vipi? Kitanda chenyewe kilibomolewa ile siku niliondoka. Huwezi ukajiangalia. Mimi mwenyewe sasa nikienda kwetu naulizwa utalala wapi? Hiyo siku ndio inanisumbua. Nilizaliwa huko lakini nikifika naulizwa, mama utalala wapi? Maana kitanda changu hakiko. Na pale nitakapolala kuna mtu ameondolewa kwa hiyo siku ili mimi nipate pa kulala. Niambie nikimaliza mwezi, yule mtu namtatiza mara ngapi? Mimi nalala hapo maana kitanda changu kiko hapa na siondoki. Amina. Simbarikiwe na hayo, nimpishe mtumishi. Auliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kwa faida ya wengine.
Amina.
Swali ni hili. Na kwa wale ambao ni wanandoa, lakini mmoja ni secretary, lakini mwenye ambaye unasema awe secretary, kwao hatoki. Yuko ameolewa, lakini hazina zake nyingi akipata ziko anapeleka kwao.
Ziko kwao.
Na huyu bwana anamwambia washirikiane, lakini bibi mwenyewe hajaamua kushirikiana. Ndio wameoa, wako pamoja, lakini kwao ni wamefungwa hazina moja. Huyu mume mwishowe itafikia siku hana kitu, manake zote zitapelekwa wapi? Kwa mama mkwe.
Zitakuwa zishapelekwa. Sasa mimi katika hilo nitakujibu hivi ndugu. Waona, wakati secretary anapokea pesa, kuwa na kitabu, usio mpumbavu. Hata usijue ni pesa ngapi ziko kwake. Kuwa na kitabu. Leo Maggie nimempa 10,000. Unaandika, unabaki na karatasi, unampa kitabu. Saa ile atatoa bila idhini yako. Uko na right ya kukaa na yeye na umweleze. Unajua uliingia kwa hema nyingine hapa. Umeingia kwa hema nyingine, na wakati unahitaji, mamako anahitaji kitu, lazima ukae katika hema tushauriane. Mamangu amefanywa hivi na hivi, ameteguka mguu, anahitaji pesa za kuvutwa, ama anahitaji chakula. Mkae nyote wawili mzungumze, alafu wewe ndo na ile idhini. Kwa hiyo shida itakayozungumzwa, unajua mwanamume ndio beba shida. Unajua mwanamke ni kupurukutuka. Unaona wanawake wengine wanapiga simu, bwanangu leo kuja na pesa, njooni majirani. Kinyumba kikashona ta. Mashemeji wenyewe wana videvu hawana haya. Wameambiwa pesa ziko. Wanajazana. Wakati hakuna pesa mashemeji hawaji. Kumbe ile leakage ni bibi ndio anaitoa. Sasa mimi nakwambia hivyo ndugu, wakati ile shida umeambiwa, wewe ndio unajua uzito wa shida, si ndio? Unaweza mwambia mke wangu, kwa hii shida mimi sioni haja utoe 3,000 hapa. Mpatie 1,000 mama asirike, biashara fanya nini? Iishe, maana hizi pesa tumeziweka kwa madhumuni fulani. Sivyo? Hii ni familia nyingine. Uko na right ya kumwambia hivyo, na kama anaelewa aelewe. Na hapo sasa ndo anakita ile mizizi ya kuelewa sasa. Maana unajua ni tairi lingine ulileta spare parts nyingine ulileta kwako. Na hii spare parts usipoidumisha ingali changa kama hivi vya Maggie, kuja kuidumisha uzeeni itakuwa hatia hii. Itakuchokesha. Sasa ni pale pale wewe una kitabu yani pesa. Wakati pesa itatoka, Maggie amekwambia kuhusu habari za kwao, ni nyingi hata mwenyewe huziwezi. Na habari za kwao huwezi zimaliza. Acha nikwambie, shida za wanawake haziishi za kwao. Ni we baba uwe na roho katili kidogo ya kuwa mimi ni baba hapa ninategemewa. Lazima uwe na roho. Ujue hii akiwa mgonjwa ni wewe tayari. Wale familia waliokuwa wakila kule hawatakwambia ulikuwa na pesa unawapa, watakwambia dada yetu ni mgonjwa anatakiwa pesa. Wewe utazitoa wapi kama jana uliwapatia 10,000 na leo ni mgonjwa? Utatoa wapi zingine? Kwa hivyo ni wewe uwe na roho ya kustahimili. Ndio maana ukaambiwa ukiwa na mwanamke uishi naye kwa akili. Wakati utabeba ile roho yake na umcontrol akiwa hali hii, hiyo shida ulioniambia mimi nitakupa 1,000. Maggie hana budi. Atatoka pale akiwa amekasirika kwa sababu alikuwa apenda sifa. Unajua mwanamke anapenda ile sifa. Nilipata bwana ambaye anasikika bwana. Nikimwambia anatoa. Unaona? Sasa wewe Atakuwa na hasira kwa sababu anatoa 1000, lakini kwa ile hasira utakuwa umemweka kitu ndani ya akili yake. Siku zingine atakuja na ile pressure. Eti, oh, mama ni mgonjwa, na nataka 2000. Atajua wewe yule haraukiwi. Haraukiwi. Atakufuata venye wewe huraukiwi. Na mwanamke anatakana iwe style hiyo. Sawa? Hata mimi nilikuwa katika hizo mikakati ya sheria. Huyo mimi nilikuwa huwezi mraukia mzee. Eti asubuhi asubuhi tayari umelipata la kwenu. Basi hajapumzika. Mwanzo sasa hajapumzika unampata. Au shagonga, una kitu chochote utasaidika. Nakwambia mimi nina pressure za kazi. Hujanipa chakula nikala. Habari za kwenu ni wapi na wapi na nini? Ni kumtulize roho na akili. Na hata kama hiyo siku ameomba haki yake unampa. Sasa amekuja na mchana. Mimi nimeyapata asubuhi. Amekuja ana njaa ya tumbo, nimpe chakula cha tumboni. Ana njaa ya huku chini, nimalizane na yeye kabisa. Halafu baadaye ndio nimueleze, basi nimepata simu ni hivi na hivi na hivi, sijui mwenzangu onaje. Lakini sasa unajua wataita ni wataita nikwambia, lakini familia za kwenu zikoje? Ziko hivyo, maana wewe uliingizwa huko ziko hivyo hivyo unavyoziona. Kwa hivyo ni wewe uamue utawasaidia wasaidie, haiwezekani wewe ni basi. Tunasimama mahali pamoja. Amen. Acha mtumishi aingie giza lake. Karibu mtumishi.
Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka.